Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Jeshi la Polisi kikosi cha kuzuia wizi wa mifugo nchini, tunapofanya doria tunakamata baadhi ya wafugaji wakiwa wanadiriki kutaka kutorosha mifugo kwenda nchi za nje, na tukiangalia vibali wanaandika vijiji vilivyoko mpakani na nchi jirani, lakini wakifika katika vile vijiji ile mifugo inasafirishwa kwenda nje ya nchi na wakiwa wameshakwepa kulipa ushuru. Kwa hiyo tunaendelea kutoa rai kwa wale wote ambao wataendelea kutorosha mifugo bila kulipia ushuru, inapokamatwa magari yanayohusika kubeba mifugo hiyo pamoja na mifugo itataifishwa kwa mujibu wa sheria. Na vile vile tumefanikiwa kukamata watuhumiwa 58 waliojihusisha na wizi wa mifugo na kuwakuta na ng'ombe 325 walioibiwa kati ya ng'ombe 1120 waliokuwa wameibiwa kwa kipindi cha mwezi wa 4 mpaka Mei mwaka 2023. Kikosi kinaendelea kutembelea minada nchi nzima kuelimisha wananchi ili kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi katika kutupa taarifa mbalimbali zinazohusiana na wizi wa mifugo, na vile vile tumetoa elimu jinsi ya kuepuka migogoro mbalimbali inayojitokeza kati ya wafugaji pamoja na wakulima pamoja na hifadhi zetu za taifa ili kuepusha migogoro ya aina hiyo isiendelee kujitokeza.
Ujio wake leo umekuwa faraja, ameweza kuongea na wadau mbalimbali hususani wafanyabiashara wa mifugo, ameweza kuhamasisha kwa namna gani muhimu kulipa kodi na tozo mbalimbali ambazo serikali wameziweka hususani kwa wale wenzetu ambao wanatorosha mifugo kwenda nchi za jirani pasipo kulipa ushuru stahiki. Na wamehamasika, tunategemea utekelezaji utakuwa mzuri.
Namshukuru Kamanda Pasua kwa sababu ametuelimisha vizuri, wanaipenda elimu. Tunaweza kutana na ng'ombe ya wizi mnadani, unanyang'anya haki yako bila kujua inaenda namna gani, kwa sababu huna elimu yoyote. Kwa hiyo tunashukuru. Unapoiba mfugo ujue unajileta umasikini kwako. Unaposhikwa una eka mbili utauzwa, utalipa ile ushuru, utalipa ile ng'ombe, ni shida. Kwa hiyo tuelimike jamani, wa Tanzania tuna amani. Unasikia mgogoro vile nchi zetu za jirani, huwezi kutembea na 20,000 mfukoni. Unapoleta mfugo mnadani, hakikisha umeleta kutoka nyumbani, una barua balozi, una barua mwenyekiti, lete sokoni, haina shida. Ama uje na mzazi wako, atauza na atakuthamini kulingana na umri zake.